Yes, mwana mtazamaji wa G&T Online TV, niko na shabiki kindakindaki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kama ilivyo kawaida yake, kila mchezo lazima umkute kiwanjani, acheze Simba, acheze Yanga, yeye kwake ni burudani, lazima afike hapa. Inakuwaje bro?
Fresh, nashukuru Mungu nimeamka salama, niko vizuri kabisa.
Tunaenda kucheza mchezo wa mwisho nyumbani kwenye group stage. Tushacheza miwili, tumepoteza mmoja, tumeshinda mmoja, ushindi wa tabu. Leo wana Simba wanasema hii ndio kama fainali ya kwenda robo fainali. Unazungumziaje mchezo wote kwa ujumla?
Kwangu mimi leo tumekuja kushinda, hatujaja kupiga stori na Uloya. Leo ni ushindi tu.
Kipi kinakupa morali ya kuamini leo ni ushindi tu, wakati mchezo wa kwanza tumepoteza Simba, wa pili tumepata ushindi mwembamba wa tabu kweli kweli, machozi, damu na jasho. Leo tunaenda kucheza dhidi ya timu ambayo tulipoteza nyumbani kwake.
Hapana, hapana, mimi siamini kama tulipoteza, ilikuwa ni bahati mbaya. Ila Simba ya sasa hivi ni ile ya moto, isipokuwa tu kwamba ule moto umepungua kidogo. Kwa hiyo Uloya leo anaenda kukutana na Simba ambayo inahitaji ushindi, sio Simba inayotaka alama tatu. Kwa hiyo kuna vitu viwili hapo. Leo ni ushindi kwa alama tatu. Kwa hiyo wewe utachagua wewe, utupe ushindi au utupe alama tatu. Kikubwa sisi tunachotaka leo ni ushindi. Hatuna maelezo mengine.
Hakuna maelezo zaidi ya ushindi.
Hatuna maelezo mengine zaidi ya ushindi. Hatutaki mambo ya alama tatu, si sare, si nini. Hatutaki, tunataka ushindi tu.
Kila ujapo uwanjani unakuwa na huyu mdoli hapa mgongoni. Mimi nataka kujua leo huyu mdoli anasadifu nini?
Huyu ni mtoto wangu mimi ambao nimeweza kumzaa 2016, 17, 18, 19, 20 mpaka 2021 ndo akanipokea kubeba ubingwa. Kwa hiyo kwangu mimi sikuchoka kumbeba, ndo maana mbeba. Kwa hiyo ndo maana kila siku unaniona niko naye.
Na amevaa jezi ya Yanga.
Ya kama kawaida, yeye ni Yanga, mimi ni Simba. Kwa hiyo kwangu mimi na ana jezi zote fulu, yani ana hii nyeusi, ana kijani, ana njano. Kwa hiyo yeye ni Yanga, mimi ni Simba. Kwa hiyo mimi simkatalii, alichagua mwenyewe kuwa Yanga.
Mkononi kwako una bango ambalo lina picha. Ni picha ya mchezaji gani na waonyesha wana Simba waliokopo nyumbani wajue nani kwa nini picha ya mchezaji huyu?
Ni picha ya Tipo C Mwamba Lusaka. Hii ambayo akiwa anasajiliwa 2017 kama sikosei, hiyo hapo 2017. Ndio maana nimeweka picha ya nembo ya SportPesa ili watu wengi waweze kujua, kwa sababu 2017 SportPesa ndio waliweza kudhamini Simba. Kwa na msimu huo ndio tulikuwa tunamsajili mchezaji kama huyu. Wengi hawakutegemea kwamba Chama atakuwa bora kama alivyo hivi sasa. Kwa hiyo kwangu mimi hii ni surprise yake.
Kwa nini Chama?
Nchi hamna mwingine, wewe niletee mwingine ambao unamuona wewe ni bora kuliko Chama. Nchi
Kwa hiyo ni Chama tu.
Chama tu, Tipo C Mwamba Lusaka, mtoto wa Zambia hiyo.
Ukiangalia kikosi chako kwa ujumla, michezo yote uliyocheza mpaka leo, Simba mpaka sasa hivi wana mabao mawili katika michezo minne ya klabu bingwa. Huu mchezo wa tano tunaenda kucheza. Unaamini wapi Simba wanafeli mpaka wanashindwa kupata mabao mengi kwenye michezo ya kimataifa?
Simba tufeli, Simba tuko kilabu bingwa. Kilabu bingwa kuna timu nyingi ni ngumu, tofauti na shirikisho. Sisi wenyewe tungekutana na Banako, tungekutana na CV, nani Mazembe, tungeweza kuwapiga goli nyingi. Kwa hiyo kilabu bingwa sio shirikisho. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Ushindi wa goli moja ndio mtamu. Na ili upate mtoto wa kiume au wa kike, piga bao moja. Ukipiga bao mbili unapata wa kike, ukipiga bao moja unapata mtoto wa kiume. Kwa hiyo mimi sishangai Simba kushinda goli moja.
Ukiangalia sasa hivi watu wamejifurika ni wengi na watu wanazidi kuongezeka, wanazidi kuja. Tunawaambia nini wana Simba ambao mpaka sasa wameshafika Benjamin Mkapa?
Na mimi wana Simba naomba mjae uwanjani. Mkijaa uwanjani Simba itapata hamasa, kwa sababu kuna wachezaji kama hawa kina Chama wakigeuka upande ule uko furu, upande huu uko furu, anakupa kile kitu ambacho kipa anahitaji ateseke nacho. Ndio vile unavyoona kipa analala hivi, analala hivi, unaamka hivi, unavalishwa viatu, unavalisha kanzu, wewe tu utachagua uvae nini ukiwa na Mwamba Lusaka. Kwa hiyo wana Simba naombeni mjae uwanjani. Uroya atakimbia dakika 80.
Pape Ousmane Sakho ni mchezaji pekee kwenye kikosi cha Senegal ambaye ameitwa anacheza ligi ya ndani ya Afrika, walobaki wote wanatokea Ulaya. Unalizungumziaje hilo?
Kwangu mimi nimepokea kwa furaha sana, kwa sababu nchi hii timu ni Simba tu. Na ndio maana mpaka leo hii Feisal Salum Feitoto anatamani kuja kuchezea Simba, kwa sababu nchi hii ni Simba tu. Hata sisi walipomsajili Sakho tulijua labda mchezaji wa kawaida. Sise kocha timu ya taifa Senegal, kagugo kamkuta Sakho, ndio anacheza level moja na Mane, kamchukua Sakho. Kwangu mimi nawapongeza viongozi wetu wa Simba Sports Club kuweza kuzurura zurura na kumwokota bwana mdogo Pape Ousmane Sakho. Sina cha kumlipa zaidi ya kwamba tutamwandalia zawadi. Mimi sichoki kutengeneza kacha kama hizi, kwa sababu hii ni kazi yangu, sichoki, na nitamwandalia Sakho.
Pape Ousmane Sakho akitoka Senegal kabla ya kuelekea mechi ya Simba na Yanga, tamletea zawadi yake, yani kama surprise ile baada ya kurudi kule, alafu atakutana nao kama hii.
Kwa hilo tunamkabidhi mwamba.
Hii lazima nimpe, kama hataki mimi nitakao nao nyumbani, sina hasara. Kwa sababu natumia ni pesa zangu mwenyewe afu ni kazi yangu mwenyewe.
Asante, kila la heri.
Asante sana.
Hapo hapo.